Kujiunga na wafuasi wake kwenye maandamano dhidi ya serikali, huku wanasiasa tofauti wa mrengo huo wakitiwa mbaroni. Mrengo huo aidha umekashifu kukamatwa kwa wandani wa karibu wa Odinga. Tupate taarifa hiyo.
Baada ya pande zote za kisiasa kutupiana cheche za maneno kuhusiana na maandamano dhidi ya serikali, Jumatano asubuhi, waandamanaji katika sehemu tofauti walikusanyika kuwasilisha malalamishi yao dhidi ya serikali. Aidha, tofauti na ilivyokuwa wiki iliyopita, wafuasi wa Odinga walisubiri kwa hamu kukutana na Odinga kwenye maandamano hayo bila mafanikio, kinara huyo akikosa kujiunga na waandamanaji hao wala kutoa ujumbe rasmi kwa taifa kuhusiana na maandamano hayo. Wandani wa karibu wa Odinga walisakamwa na maafisa wa polisi hapa jijini Nairobi na maeneo tofauti nchini. Kulingana na taarifa iliyotolewa na mrengo huo kwa vyombo vya habari, wabunge Babu Owino, Ken Chonga, spika wa kaunti ya Kilifi Teddy Mwambire, wakilishi wadi Wilfred Odalo na Redson Onyango walikamatwa.
Forms here and then clash.
Where is that group?
That is why you are here to give us that security.
No.
This is our group. And we don't have another group.
How do you form up without informing me? You form up, you form up, You form up, ghafla mnakuja mnaniambia you want security.
But now you are there. You are there. Yes, but
Ah, my friend.
My brother, uko hapa vipi?
No, no, no. No, no. Tufanye hivi. Kwa roho safi. Afadhali mnipe notification, mniambie tunataka kutembea kuanzia mahali fulani mpaka mahali fulani.
Promise that.
Saa ngoja saa fulani mpaka saa fulani.
I write it right now. I write it right now and give it to you.
Watu ukiandika sahihi. Yes. How do you ambush me?
But you
Vilevile, msemaji na mlinzi mkuu wa Odinga Dennis Onyango na Maurice Ogeta wanaripotiwa kutiwa mbaroni, mrengo huo wa upinzani ukidai kuwa hadi kufikia sasa wandani hao wa Odinga wajulikani walipo. Mrengo huo umekashifu vikali serikali kwa kamata kamata hizo, wakidai kuwa hawatarudi nyuma, huku wakimtaka Rais William Ruto kuheshimu katiba na kuachilia wanasiasa hao kwani hawana hatia yoyote. Vilevile, upinzani unalilia maafisa wa polisi kutumia nguvu kupita kiasi kwa waandamanaji katika maeneo tofauti ikiwemo Kibra, Kamkunji, Kilifi, Embakasi, Mombasa na Kisumu. Maandamano hayo yanatarajiwa kuendelea hapo kesho hadi siku ya Ijumaa kama alivyotangaza kinara wa ODM Raila Odinga. Ian Keitani, Look Up TV.
Naam, tuna